Kufunga. Ambia mwenzako kufunga.
Kufunga.
Kufunga iko na maana mbili, si ndio? Kuna kufunga na kamba, kuweka kitu pamoja, ama pia kujinyima. Sitaki kuzungumzia juu ya kufunga na kamba. Nataka kuzungumzia juu ya kufast ama kujinyima kwa sababu ya Mungu. Amen. The benefit of fasting.
Amen.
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 Faida ya kujinyima kwa sababu ya Mungu. Watu wanaweza wakajinyima kwa sababu ya vitu vingine. Watu wanaweza wakafunga kwa sababu ya nia zingine. Lakini nataka kuzungumzia juu ya faida ya kufunga kwa sababu ya Mungu. Amen.
Amen.
Kufunga ni kufanya nini? Ni kujinyima. Kujinyima na haswa imekuwa ni kujinyima chakula. Unajua chakula ni kitu kigumu sana kwa maisha ya mwanadamu na viumbe kuweza kujinyima, because it is a way, it's part of the way that helps the existence of man. Chakula kinakusaidia kuishi. Mtu mwingine ananiuliza kwamba tunakula kuishi ama tunaishi kukula. Eh? Halo?
Amen.
Unaweza kusaidia kujibu?
Kula ndio tuishi.
Tunakula ndio tuishi ama tunaishi ndio tukule?
Nashindwa kukuona.
Simon, wewe uko karibu na mimi. Tunaishi ndio tukule ama tunakula ndio tuishi? Tunakula ndio tuishi. Mwalimu, to live.
Yes.
We have to live first. Brother Frank, you have to live first. You have to have life before you eat. Amen?
Amen.
Because our life does not contain in the food you eat, but in every word that comes from God. It's God who says live first. Mungu ndiye anasema ishi kwanza, Charles. Ndio sasa upate chakula. Kama una maisha,
Hakuna.
chakula ni useless. Amen?
Amen.
So, food is very important to every one of us. Because after God has given us life, we have to eat so that we may maintain the life that God has given unto us. And it is one of the very difficult things somebody to live. But there is power in fasting. Kuna nguvu katika kufunga. Ambia mwenzako kuna nguvu katika kufunga. Wakati ambapo unajinyima chakula kwa sababu ya Mungu, you are demonstrating to the devil that you can live even without food. And you can live because of God. So, with that kind of behavior, you behave to God by deciding to fast. God must come first. So, the benefit number one that we get from fasting is that we are saved. Amen.
Amen.
We are saved. Fasting brings salvation. Fasting saves you. Kufunga kuna kuokoa. Kufunga kuna kuponya. Kufunga kuna kuepusha na madhara. Kufunga kuna kuokoa na mabaya. Fasting saves you. Fasting delivers you. Fasting draws away the wrath of God. Fasting makes God to turn away from what he was purposing to do to your life. Fasting turns away the wrath of God because it demonstrates your commitment to God. Amen.
Amen.
Kufunga ni kitu kizuri na ni kitu kinachookoa maisha yako. Hallelujah.
Amen.
Mkristo anayefunga atatembea katika wokovu wa Bwana. Mkristo anayefunga ni Mkristo ambaye Mungu anakuwa karibu na yeye. Mkristo anayefunga especially because of God. Si watu wanafunga zingine kama wamekasirika. Wamekasirika na kitu mpaka wanaamua sikuli.
Mama amekasirisha mimi leo mpaka siku. Analeta chakula na kupoka.